Wa an Anas radhiyallahu anhu anna Umma Rabi'i bint al-Bara'i wa hiya ummu Haritha bin Suraqa atat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqalat ya Rasul Allah ala tuhaddithuni an Haritha wa kana qutila yawma Badr fa in kana fil jannati sabartu wa in kana fi ghairi dhalika ijtahadtu alayhi fil bukai faqala ya umma Haritha innaha jinanun fil jannati wa inna ibnaki asaba al-firdausa min al-a'la, rawahu al-Bukhari. Kutoka kwa Anas, bila shaka Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anna kwamba Umma Rabi'i, mama Rabi'i bint al-Bara'i, ambaye ni binti wa Baraa. Kuna Baraa wawili tumewasoma kule kwenye tarehe, kwenye historia maisha ya masahaba, Baraa bin Malik na Baraa bin Azib. Hakumtaja Baraa gani, lakini ukenda ndani unaweza kuhakiki ukajua ni Baraa yupi, kwa sababu Baraa tuliwasoma walikuwa wawili, na huenda wakawa wako wengi wenye majina hayo, lakini wawili wale ndio tumewaona sana. Wahia naye huyo ni Ummu Haritha, ndio mama wa Haritha bin Suraka, Haritha bin Suraka. Kwa hivyo alikuwa na mume anaitwa Suraka, wakapata mtoto anaitwa Haritha, na huyo Haritha ni mwanamme na si mwanamke, japokuwa kuna teo huko mwisho. Sie tumezoea kuita Harith, na ndio Waarabu wengi wanaita Harith. Kwa hivyo huyo mama Harith atati nabia, alimfika Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimwendea Mtume sallam, faqala, akasema ya Rasulullah, yule mwanamke akasema, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ala tuhadithuni an Haritha, kwa nini hunisimulii habari za Haritha mwanangu aliyekufa vitani? Wakana kutila yauma Badri, na alikuwa ameuliwa katika siku ya vita vya nini? Vya Badri. Sasa mama huyu anataka kujua habari za mwanawe aliyekufa katika vita vya nini? Vya Badri. Hataki kujua habari za kwamba kauliwa vipi. Anajua vitani kuna mawili, ama kurudi salama au kutokurudi salama. Na kutokurudi salama nako kuna njia mbili, ama kufa au kurudi majeruhi. Hiyo ndo habari ya vita. So anakwenda vitani hendi kukata viuno, kule anakwenda kupambana. Kwa hivyo lazima kuna moja katika mawili, ama arudi salama au asirudi salama. Na kama hajarudi salama, basi manake ama amekufa ama amejeruhiwa. Hayo sio anayoyataka. Yeye anataka kujua baada ya kufa mwanangu hali yake itakuwa iko vipi huko akhera, ndio anachotaka kujua. Na ndivyo masahaba walivyokuwa wakitaka kujua mambo ya akhera zaidi kuliko mambo ya nini? Ya dunia. Lakini sisi akili zetu tunataka kujua dunia zaidi kuliko mambo ya nini? Ya akhera. Hakuna kosa kujua dunia, lakini usisahau akhera moja kwa moja. Ndio maana tunafundishwa tuseme rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati. Lakini wako ambao wanataka akhera tu, dunia hawaitaki, na wako wanaotaka dunia tu, akhera hawaitaki. Aliye balance ni yule ambaye anataka dunia na akhera, na yule anataka akhera tupu angalau, japokuwa ucha Mungu wake utakuwa wa shida kidogo, hasa kwa watu wengine kumfata, kwa sababu yeye anaitaka akhera. Ana kanzu zake mbili, ikiongezeka tatu, moja anatoa sadaka, ili kila siku abakiwe na kanzu ngapi? Mbili. Sasa hao si wengi wanaweza kufikia hivyo. Mimi na wewe hata haipatikani, ndio microphone ilivyo, haina pa kukaa. Labda tuziweke chini sasa, kwa ushauri wenu. Sisi hatufundishi walioko nje ya msikiti, tunafundisha waliomo ndani ya msikiti. Kwa hivyo ikiwa imeshindikana watu wa nje ya msikiti kutusikia, wasitulaumu sana. Microphone ndo zilivyo, jinsi nilivyoziweka ndo zilivyo, sina namna. Labda nikae hivi kila wakati wakati nazungumza nalo itakuwa ni tatizo jingine. Nyinyi mnawapendelea watu wa nje kuliko watu wa ndani, ndio maana mnashikilia kama vile mkutano wa hadhara huu. Si mkutano wa hadhara huu, hii ni darasa ya msikitini, anayetaka ifuate. Na kina mama watengewe muda wao. Haya, twendeni. Kwa hivyo akasema hivyo, nipe habari zake. Faqala Rasulullah ala tuhadithuni an Haritha, akasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hunipi habari kuhusu Haritha? Wakana kutila yauma Badrin, na ilikuwa ameuliwa siku ya vita vya Badr. Fa in kana fil jannati, ikiwa atakuwa yuko peponi, sabartu, nitavumilia, sina neno. Wa in kana fi ghairi dhalika, akiwa katika lisilokuwa hilo sila peponi, ijtahadtu alayhi fil bukai, nitajitahidi juu yake kumlilia, nitalia sana ikiwa hakwenda wapi? Hakwenda peponi. Ili alifikiri kile kilio labda kinaweza kumsaidia. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakujali sana juu ya ulizo lake hilo, Faqala, akasema Mtume, ya umma Haritha, ewe mama Haritha, innaha jinanun fil janna, hakika huko kuna pepo ndani ya pepo. Kuna pepo ndani ya pepo. Ile jinan ni jamu, kuna pepo nyingi, yani jannat. Ndani ya pepo moja zimo pepo nyingi. Tukitajiwa pepo kwa ujumla inakuwa ni moja tu, lakini zile jinan manake mle ndani mna pepo za kila aina. Labda nitoe mifano ya kidunia kwa ajili ya kuelewa. Unaweza kuambia hii ni nyumba ya kufikia wageni, yani guest house. Na sisi tukitumia neno la Kiingereza guest house inakuwa kama neno baya hivi, yule analala guest. Lakini guest house manake ni nyumba ya wageni. Sasa nyumba ya wageni ina ubaya gani? Ubaya ni yale mambo yanaweza kufanywa humo ndani ya nyumba za wageni, na wengine hufanya mabaya ndani ya nyumba za wenyeji. Kwa ni mabaya yanafanywa ndani ya nyumba za wageni tu, hata ndani ya nyumba za wenyeji yanafanywa. Sasa ukichukua mfano wa nyumba ya wageni guest house, itakuwa ni moja tu, lakini mle ndani kuna vyumba vingine self, kuna vingine sio self, kuna vingine choo ndani, vingine choo nje, kuna vingine kuna feni, kuna vingine vina AC kiyoyozi, kuna vingine ndani mle mna TV, mna DVD, mna makochi, Vingine hamna, au vingine imo lakini haina DVD, vingine mna makochi na ukumbi kidogo unaweza kukaribisha mgeni. Sasa jengo ni moja, lakini mle ndani mna nini? Mna daraja tofauti. Tumefahamiana? Wanaopanda ndege wanajua ndege ni moja, lakini kuna first class, second class, kuna economy au third class, ni daraja tofauti. Siku hizi mpaka kwenye maboti na meli iko hiyo. Kuna wengine wanakaa first class, inakuja kahawa, chai bure na biskuti, Huko unakaa ukapigwa na upepo utaramba ulimi tu mpaka mfike, Lakini nyote mmepanda chombo kimoja lakini daraja mle ndani ziko tofauti. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inaha jinanun, innaha jinanun fil janna, hakika hizo ni pepo ndani ya nini? Ndani ya pepo. Kwa maana mna levels, mna daraja humo humo peponi. Wa inna ibnaki, na kwa hakika mwanao asaba alfirdaus al'a, yeye amepata ile firdaus ya daraja la juu. Firdaus, Mwenyezi Mungu atujalie katika hao inshallah. Jannatul firdausi nuzula, Firdausi inaonekana ndio daraja ya juu kabisa peponi, inaitwa Firdaus. Na hilo ni jina Waarabu wanaita, Wahindi wanaita, Wazungu pia wanaita. Limeonekana limo mpaka katika vitabu vya kale, lakini kwa wazungu linaitwa paradise. Paradise. Waarabu wanaita Firdaus, Na mwanamke anaweza kuitwa Firdaus, na kusema Firdausi. Firdaus. Kwa hivyo ni inakuwa ni jina hilo anapewa mwanamke, lakini Firdaus ni pepo ya daraja la juu kabisa, ndio daraja la kwanza. Kwa hivyo ameingia katika first class paradise. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, na asiyefika angalau akaribishwe basi. Maana unaweza kuwa daraja la chini lakini ukawa na rafiki yako akakwambia karibu, Basi Mungu atujalie tufike. Rawahu al-Bukhari. Kaipokea nani hadithi hii? Kwa hivyo inaonekana jihadi na daraja kubwa. Hadithi inayofuata, wa an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma qala jia bi abi ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qad muthila bihi fawudi'a bayna yadayhi fa dhahabtu akshifu an wajhihi fanahani qaumun faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ma zalat al-malaikatu tudhilluhu bi ajnihatiha muttafaqun alayhi. Kutoka kwa Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, Mungu awe radhi na babake, wote walikuwa masahaba watu wa Madina hawa, na walislimu ukoo mzima hawa wote, ukoo mzima walikubali Uislamu. Kwa hivyo wote hawa ni masahaba katika ukoo wao, wanawake na wanaume. Hawa walimpokea Mtume sallam kwa mikono miwili katika mji wa Madina, na ni watu wa mwanzo kumwalika chakula kula nyumbani kwao, na historia inaonyesha wakampikia bokoboko. Kwa wengine bokoboko ni ndizi, kwa wale watu wa bara bokoboko ni ndizi, zile ndizi za koroboi wao wanaziita bokoboko. Na ukiwaambia koroboi wengine kwao inakuwa ni kibatari. Kwa hivyo tunakuwa tunapata confusion wakati mwingine. Sisi tunaposema koroboi kwetu ndizi, wa koroboi kibatari. Tumefahamiana? Bokoboko akisema wao, sisi kwetu bokoboko ni chakula kinachopikwa. Wao kwa bokoboko ni ndizi. Umeona hichi Kiswahili kimoja tunapishana. Na inasongwa pamoja na nyama, aghlabu nyama ya mbuzi au kondoo au kuku. Ni zile laini laini, sio nyama ya ng'ombe. Kwa kawaida bokoboko alipiki kwa nyama ya ng'ombe. Mwenzangu na mie dude gumu halifai. Wakamkaribisha huko. Kwa hivyo ni watu wema sana na walislimu huko mzima. Hao kina Jabir bin Abdullah. Qala, akasema ji abi abi, aliletwa baba yangu ila nabii, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kad muthila bihi, amenyanyaswa.
Kwenye vile vita vya Badri aliuliwa baba yake kwenye vita vile, na amenyanyaswa, manake amechanjwa chanjwa uso, wamemtofoa macho. Na wale makafiri kuna wakati walipopata wao mafanikio, basi ilikuwa Badri au Uhud, nafikiri Uhud, hii ilikuwa Uhud, katika vita vya Uhud. Wakipata wao mafanikio katika vita wanafanya mabaya zaidi. Wanaweza kumkata mtu uume wake alafu wakamtia nao mdomoni, ikawa wanaonekana marehemu wa kila sausage. Wanamkata masikio, wanamkata vidole, wanamfanyia manyanyaso ya kila, wanamtia mkuki kwenye tundu lake la kutokea kinyesi, alimradi wameshamuua, wanamnyanyasa. Ndio kad muthila bihi, amenyanyaswa, amekatwa katwa, amecharangwa charangwa. Basi faudhi baina yadaihi, akawekwa mbele yake. Fadhahabtu akshifu an waji, nikaenda kuufunua uso wake nimtambue baba yangu. Fanahani qaumun, wakanikataza watu wengine, wakasema usende, utakuja kuanguka kwa kulia, kubali tu matokeo basi, lakini usende kufunua uso wake kumtizama. Faqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam akasema, mazalat malaikatu, bado wanaendelea malaika, tudhilluhu, wanamfunika biajnihati yako, mabawa yao. Muttafaqun alayhi. Yani mpaka hivi sasa mnajadiliana afunuliwe uso asifunuliwe uso, malaika wamekaa pale wamezongea na waona, wanamfunika kwa mabawa yao. Yani kuonesha kwamba rehma za Mwenyezi Mungu na mapenzi ya malaika yako na mtu huyu mpaka katika hali ya mauti yake, mpaka ile maiti yake yenyewe inafunikwa na malaika. Na mnakumbuka nyie kwenye hadithi mbalimbali kwamba hata mtafuta elimu anapokwenda kutafuta elimu malaika hushusha nini? Mabawa yao, akakanyaga bila yeye mwenyewe kujua kwamba nakanyaga mabawa ya nani? Ya malaika. Ridhan lima yatlubu, kwa ajili ya kuridhika kwa yale anayo yatafuta. Tumesoma humu, ukirudi kwenye Riyadhus Salihina milango ya nyuma, kama mnatalii vizuri, mnapitia vizuri katika fadhila za kutafuta nini, fadhlul ilmi, utaikuta hiyo nayo malaika wanafanya. Kwa hivyo na yule wa jihadi wanamfunika na mabawa, wanakwenda naye mpaka anazikwa. Sisi tu tunakuwa hatuoni, na hiyo ni daraja kubwa sana. Kisha wanampokea huko, alla khawfun alaihim wala hum yahzanun. Lakini maumivu lazima ayavumilie kwanza hapa duniani ndio aipate daraja hiyo. Hadithi hii muttafaqun alayhi, imewafikiwa na Bukhari na nani? Na Muslim. Nimekwambieni maadui wa Uislamu wanatuogopa sana Waislamu sisi tunapotangaza jihadi. Fikra ya jihadi kijaa kwenye moyo wa Muislamu, kila kitu anakiona chepesi na yuko tayari kwa lolote kwa ajili ya kuitetea dini yake, kwa sababu hizi daraja na hizi hatua walizofikia watu waliotangulia ni kubwa, ni kubwa sana. Waqala sallallahu alayhi wasallama, na Mtume sallam akasema, man sa'ala Allah ta'ala shahadata bi sidqin balaghahu Allahu manazila shuhadai wa in mata ala firashihi. Allahu akbar. Rawahu Muslimun. Hadithi hii imetupenda kweli kweli na ameipokea Muslim, haina mijadala. Amesema vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam, man sa'ala Allah ta'ala shahadata, atakayemuomba Mwenyezi Mungu kufa shahidi, ya Rabbi nakuomba mimi nife kwa ajili ya dini yako, akaomba hivyo bisidqin, kwa ukweli, lakini ndani ya nafsi yake kamuomba Mwenyezi Mungu kwamba mimi Mwenyezi Mungu nijalie nife kwa ajili ya dini yako, nife shahidi, nipate daraja ya mashuhada. Basi Mwenyezi Mungu anasema balaghahu Allahu manazila shuhada. Mwenyezi Mungu, Mtume anasema Mwenyezi Mungu atamfikisha mtu huyo katika daraja za mashahidi, zile daraja walizozipata wao za thawabu, na wewe utafanyaje? Utafikishwa. Wa imma ala firashi, hata kama atakufa kwenye tandiko lake au godoro lake au kitanda chake pale anapolala, hata kama hakwenda vitani, yeye anaomba tu apate daraja ya nani? Ya mashahidi, afe shahidi kwa nia hasana, kwa ukweli, basi Mungu atampa daraja hiyo hata kama hakufa kwenye vita vya Kiislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hapungui kitu atakikupa daraja, si wa kufilisika. Kwani yale madaraja kule akiyatoa sana ndo atafilisika? Hafilisiki, yeye anayaumba tu na kuyatengeneza. Sasa tatizo liko wapi? Yeye ndo kiwanda cha pepo. Chochote kile kinachohitajika peponi yeye anakitengeneza bila gharama yoyote. Hendi kutafuta mali ghafi, raw material, wala hendi kutafuta mafundi wala nini. Kun faya fayakuni, linakuwa tena. Sasa akikupa wewe daraja ikapungua nini? Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah taala katika saa hii sote atufikishe katika daraja la La mashahidi, ili tuipate hata kama tutakufa kwenye magodoro yetu, hata kama tutakufa hospitali, vitandani, majumbani, popote pale, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atupe daraja hilo. Tumefahamiana? Kwa hivyo hizo zote ni fadhaili hizo za kuwa mtu atapewa na Mwenyezi Mungu. Na hadithi hii rawahu Muslim, kaipokea nani? Wa an Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man talaba shahadata sadiqan u'tiyaha walau lam tusibhu, rawahu Muslim. Hadithi ya pili inagongomelea msumari katika maana ile ile ya hadithi ya kwanza, yani inasisitiza tu jambo lile lile ambalo limesemwa katika hadithi iliyotangulia. Na kwa hivyo mtoa mada au mhadhiri au mtoa khutba, hadithi yoyote kati ya hizi mbili akiitumia itakuwa imeshakidhi mahitaji ya ile mada yake. Si lazima kama muda hautoshi kuzisoma zote, unaweza ukaisoma moja tu katika hii na ikatosha kuelezea kile unachotaka. Hadithi hii inasema kutoka kwa Anas radhiallahu anhu qala, akasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man talaba shahadata, atakayeomba kufa shahidi, sadiqan, mkweli, anaomba kwa kweli, uutiyaha, atapewayo, yani atapewa hiyo shahada, yani kufa shahidi. Uutiyaha, adhamiru ha taudu ila shahada, yaudu ila shahada, inarudi kwenye nini? Shahada. Uutiyaha, Kiswahili cha mkato, atapewayo, yani atapewa hiyo shahada aliyoiomba. Walau lam tusibu, hata kama haijamkuta, kwa maana hakufa shahidi, lakini atapewa hiyo shahada, kwa maana atapata thawabu na daraja la watu waliokufa mashahidi. Mmeziona hadithi mbili hizi zinazungumzia kitu kile kile kimoja, lakini kwa namna tofauti, na zote kazipokea mtu huyo mmoja, rawahu Muslimun, na hii rawahu Muslim. Kwa hivyo moja katika hii itakidhi mahitaji ya nyingine. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma yajidu shahidu min massi alqatli illa kama yajidu ahadukum min massi alqarsati, rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Alqarsati ameitafsiri vipi kwenu nyinyi huko chini? Kwangu mimi kaandika namba ngapi? Namba 8. Amesema huku qarsu namlati mu'limun khafifun. Kwenu kuna maneno ya ziada aliyosema kwenye qarsa, eh? Au kaandika qardha kwa dhadi, kwa se, kwa sadi, kwa sadi kama nilivyosoma mimi, eh? Haya, kwa hivyo tunakuja hili, hii ndio hadithi inozidi kutupa matumaini makubwa sana, haya matumaini tunayopata. Anasema wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwa Abi Huraira Mungu ameradhi kasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, ma yajidu shahidu, hapati anayekufa shahidi, min masil qatli, katika mguso wa kuuliwa, kuuawa, illa kama yajidu ahadukum, isipokuwa kama anapopata mmoja wenu, min masil qarsati, mparuro wa sisimizi, kama mguso wa sisimizi, mguso wa mparuro wa sisimizi, yani sisimizi anapotembea kwenye mwili wako vile anapokugusagusa kwa viguu vyake vile, sio unafanya hivi tu, basi ndio maumivu anayoyapata mtu anayekufa shahidi. Kwa hivyo ina maana kifo cha shahidi hakiumi. Nikakwambia mlango huu unatisha kweli kweli, unaweza ukaondoka kwa pingu hapa, eh? Kwa sababu ukaonekana unahamasisha watu kupigana jihadi. Na hii siku moja nilifundisha hadithi hii mahala kwamba ni kama mguso wa mparuro wa sisimizi, kama mguso wa sisimizi tu anapokutambaa mtambao ule, basi ndio maumivu yake. Anakukera kidogo, unafanya vitu au unamkongota tu. Siku moja nilisema hii, mtu mmoja akasema it's not scientific. It's not scientific. Si ya kisayansi, haiendi sambamba na science. Yeye anajifanya msomi. Nikamwambia ngoja nikwambie, na nakwambieni nyinyi, wakati mtu anachezea kiwembe au kisu kikali, kikimkata kwa ghafla, katika ile sekunde ya kwanza hahisi maumivu, lakini akikaa kidogo baadaye ndo anahisi maumivu, anakuja. Na ndio maana sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuchinja mnyama umchinje ghafla na kwa haraka, na ikiwezekana kichwa chote kitoe. Kama kuku umekamata hivi, ukifanya ile mara moja tu ukatoa kichwa chote, au ukakata koromeo ule wa katikati bomba na ile mishipa Ya pembeni yote, kama mbuzi au ng'ombe, unaanzia upande mmoja unamalizia upande wa pili, ule mshipa wa huku na mshipa wa huku pamoja na koromeo unayakata yote, inakuwa hakuna tena mawasiliano baina ya kichwa na nini. Ni kama vile umebandika wewe chaji ya simu kwenye socket, eh? Ukichomoa yote ghafla, maana yake nini? Hakuna mawasiliano tena baina ule umeme na huku kwenye nini? Kwenye simu. Na kwa hivyo ukikata koromeo ghafla na mishipa ghafla, hakuna tena mawasiliano baina ya mwili na nini? Na kichwa. Na hivyo hapo hakuna maumivu tena, mwili unakwenda kivyake na kichwa kinakwenda kivyake. Kwa hivyo iko hali ya mtu kuwa hapati maumivu isipokuwa anapata kitu kidogo cha mara moja chap. Basi na anayekufa jihadi Mwenyezi Mungu kajalia anapata yale maumivu ya mparuzo wa mwanzo tu fya, basi baada ya pale hakuna tena maumivu. Kisayansi kabisa hii. Na ndio maana siku moja walisema, oh, sheria za Kiislamu ni sheria za kikatili, zinawaua wahalifu kwa mapanga. Nataka kukwambia kumuua mtu kwa upanga kama inavyofanywa katika sheria zetu, hasa katika zile nchi ambazo zinatumia sheria za Kiislamu, aliyeua naye anakuja kuuliwa, lakini panga linakuwa kali, linalolewa, likivutwa hivi, likipelekwa mara moja, kichwa kiko kule kinagaragara. Basi mnaona kwa mtazamo kwa kafanywa hukumu ya kishenzi, lakini pale ndo aliposaidiwa hana maumivu makubwa kuliko anaponyongwa. Akinyongwa kwa sababu shingo bado imeungana na nini? Na mwili, pumzi zinabana, zinakabwa. Kwa hivyo maumivu kichwani, maumivu mwilini, mpaka anakufa. Yule ndo anaumia zaidi anayenyongwa kuliko anayekatwa kichwa. Lakini kwa muonekano unaona yule anayekatwa ndo kateswa na yule aliyenyongwa ndo kahuru. Anayepigwa risasi ndio anaumia zaidi kuliko hata anayenyongwa, kwa sababu inakwenda kuharibu kitu kimoja tu. Kama kapigwa kwenye moyo inakwenda kuharibu kwenye moyo, viungo vingine vyote vizima. Sasa mpaka vije vile viungo vingine vikubali feli ya kwamba moyo haufanyi kazi na nini, mpaka aje afe, kashaumia sana. Lakini hii ni ndogo. Sasa anayekufa jihadi Mwenyezi Mungu kamuondolea maumivu,